Kwa majina naitwa Fabian Semba. Leo nimefurahi kuwa hapa kwa sababu hii ni role yangu mwenyewe, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wajasiriamali Wabunifu. Kwa hiyo nimependa hichi ambacho nimekiona hapa, na leo nimekuja kushukuru na nimekuja kupongeza. Leo nimekuja kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kushukuru. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwapenda wajasiriamali kwa vitendo, kwa sababu hili eneo lilikuwa lipo tu, lingeweza kufanyiwa matumizi mengine, lakini wakakumbuka wajasiriamali. Kwa hiyo naomba tumpe Mheshimiwa Rais maua yake kiukweli, kwa dhati ya moyo. Nimefurahia kama ambavyo huwa nampenda Mheshimiwa Rais, na hapa amenigusa zaidi. Naona kabisa wajasiriamali wanakwenda kuimarisha vipato vyao. Ukitazama hapa kwa haraka haraka, hao wote wanapopata fedha, fedha zinarudi kwenye manunuzi ya kawaida. Kwa hiyo tunaongeza ile purchasing power, nguvu ya manunuzi ambayo ndiyo mtaji wa uchumi wa leo. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini shukrani zangu za pili ni kwa mkuu wangu wa mkoa wa Mwanza, Comrade Saidi Mohamed Mtanda. Bila maono yake, bila ushauri wake, yawezekana leo tusingekuwa tumekutanisha wajasiriamali hapa. Kwa naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pokea maua yako. Mimi nikupongeze na nikushukuru sana kwa uamuzi wa wewe kama raia namba moja ndani ya mkoa wetu wa Mwanza kuona ipo haja wajasiriamali wakae pale. Nimezunguka, nimeona hii view iko karibu na barabara. Of course hata kwa mtu asiyekuwa na jicho la kiuchumi atajua hapa uchumi unazunguka. Tumeona hapa kuna watu wa bodaboda, tumeona kuna watu wa chakula, kuna watu wa samaki, kuna watu wa vinywaji, kuna sekta zaidi ya 6. Na hii ndiyo mara zote nimekuwa nikishauri kwamba tunapofikiria project za namna hii lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais sana. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, tumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Lakini shukrani zangu za tatu ni kwa mkurugenzi wa jiji, kaka yangu Kiomoni Kibamba. Nachokuomba tu sasa kwa jambo moja tu, tuweke bango ambalo litakuwa linawaka na tuliblandi vizuri, ambao utaonyesha sasa hili ni soko la samaki mkoa wa Mwanza. Samaki wa moto moto wa leo fresh wanapatikana hapa. Yaani tuone namna sasa ya kuweka kibao, lakini pia tuweke hata na airport kule, ili mtalii anaposhuka au mgeni anaposhuka direct hili soko liweze kumulikwa pale, ili tuweze kuona kwamba wako hapa. Tuweke na Nyegezi, tuweke na Nyamongolo ili iwe identity, kwa sababu hapa mimi kwa kweli sina ninachokudai ndugu mkurugenzi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kushukuru sana. Leo nimekuja hapa kuwasabai na kuwatia moyo wajasiriamali waendelee wapate chachu, na nimebahatika kuongea na baadhi ya wajasiriamali namna wanaweza wakachochea ubunifu ili tuweze kupata kipato zaidi. Lakini ndugu zetu wa bodaboda, watu wa usafirishaji wako hapa, ni vijana hawa, nimefurahi na wote wameniambia, naomba ni address leo. Wameniambia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, peleka shukrani zetu kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Watu wa bodaboda wakati nateta nao pembeni wakaniambia hivyo. Lakini pia wakina mama hawa wajasiriamali walioko hapo kwenye samaki wameniambia peleka salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan za shukrani nyingi, kwa sababu ni moyo wa huruma, mama wa upendo ambaye ameamua sasa tumetoka pale reli inatengenezwa, ametuhamishia hapa. Angeweza kutupeleka nje ya mji, lakini amesema hapana, tukae mjini. Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, wakina mama wajasiriamali mkoa wa Mwanza wanakupongeza na wanakushukuru sana mama, wanakushukuru sana. Tungeweza kuona namna ambavyo furaha yao ilivyo. Wao wamesema wanakuahidi mambo mawili. Jambo la kwanza, wanakuahidi kufanya kazi kwa bidii. Lakini jambo la pili, Oktoba 25 wanaahidi kukupitisha kwa kishindo, kitu ambacho wameniambia pale. Wamesema mwambie Mheshimiwa Rais alale usingizi, hatuna deni naye, sisi tutampa kula nyingi za kishindo. Kwa Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru, na tunamuomba Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, tuachie kiongozi huyu, bado tuna matumizi naye, tunampenda, tunamthamini, na sisi vijana wake tupo.
Mara zote asisite kututuma, asisite kutuagiza. Tupo, tutafanya mambo mengi makubwa kwa kushirikiana na viongozi wetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mama yangu Amina Makilagi, waheshimiwa wote wanaozunguka, Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana na wa Ilemela, wote. Hii yote ni driving force ya uchumi, na wote tunawashukuru kiukweli kwa sababu ya uwakilishi wao mwema, na tunaahidi sisi tutaendelea kutoa hamasa, tutaendelea kuwajenga wajasiriamali, tutaendelea kuwajenga ambao ni mama zetu, ni vijana wetu, ni wadogo zetu. Tutaendelea kiukweli kuwapa maua yao kwa kila siku ambapo wanafanya shughuli zao. Kwa mimi ni leo nimekuja kwa kweli kushukuru na kuongea tu na wajasiriamali kwa kuwajenga mawili matatu, lakini ushauri wangu nimesema sasa tuweke bango ambalo sasa litakuwa linaonyesha hata kama ni usiku linawaka taa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.